Hello, hamjambo marafiki zangu wote mnaonitazama katika ukurasa wangu huu wa Facebook na page ya James Digital College of Tanzania. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Wiki Opener ama kifungua wiki kinachofanyika kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya usiku saa 3 na kuendelea. Katika Wiki Opener leo hii niende moja kwa moja kwenye lengo. Taona hapo nimeandika maonyo kutoka mbinguni. Maonyo kutoka mbinguni. Hiyo ndo title ya Wiki Opener. Tunapoanza wiki tuanze tukiwa na maonyo. Na maonyo haya yako katika neno tulilozoea kulitumia siku nyingi, linalosema haleluya. Haleluya. Kwa nini nimechagua neno hili kwamba tujifunze alafu tupokee maonyo kutoka mbinguni? Ni kwa sababu ya kutumiwa vibaya. Neno hili limetumika vibaya, na leo nitakuwa specific kwa wasanii. Limetumiwa vibaya kwa wasanii wa muziki, na kuwa more specific wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo upatapo video hii hakikisha unaisambaza kwenye makundi yote ya mitandaoni ili waimbaji ama wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania na nje pengine wapate, ili wapokee maonyo ya kutoka mbinguni ambayo ni lazima wapokee na waweze kuachana na matumizi mabovu ya neno haleluya. Kabla sijaonya ama sijaleta maonyo haya kutoka mbinguni, nitoe elimu kidogo, ili unapopokea maonyo, pengine kama ulikuwa hujui, ulifanya tu bila kujua, ujue kwanza, alafu ndio upokee hayo maonyo. Neno haleluya limetokana na muunganiko wa maneno mawili. Maneno mawili. Na wewe msanii kama hujui wa Bongo Flava, wewe unayeniangalia, wewe ufahamu kwamba maneno haya yametokana, neno hili haleluya limetokana na maneno mawili ya lugha ya asili ya Kiebrania. Kumbuke kwamba Biblia katika lugha za kwanza kuandika Biblia, lugha za kwanza kuiandika Biblia ilikuwa ni Kiebrania. Na pia kuna lugha nyingine ilikuwa inaongewa pia na wa Israel ya Aramaic. Alafu na lugha, acha hizo lugha za asili, kuingia kwenye lugha nyingine ya kutafsiri Biblia kwenye Kigiriki. Biblia ilikwenda kwa mara ya kwanza kwenye lugha nyingine, ukiacha lugha ya pale Israeli ni Kigiriki. Lakini mimi nazungumzia Kiebrania, ndio lugha iliyoandika Biblia. Ukiangalia Musa alikuwa ni Mwebrania na yeye ndo alikuwa ameanza kuandika Biblia, zile sheria alizopokea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo neno haleluya limetokana na neno la asili la Kiebrania likiunganisha maneno mawili. Neno la kwanza ni halal. Halal. Unisikilize msanii wa Bongo Flava na upate maonyo ya kutoka mbinguni. Halal. Hili neno halal maana yake sifa. Maana yake ni sifa. Lakini ja halal, halal ja. Ile ja ni Kiebrania pia, ambapo kwa Kiswahili tunasema ya, yani W Y A H, ya. Wazungu wasema ja, yani J A H, huku halal ja. Waswahili tunasema haleluya. Hii halal maana yake sifa. Hii ja maana yake ni Mungu, ama ya kwa Kiswahili ni Mungu. Waebrania wanakwenda mbele zaidi, ile ya inakwenda inakuwa Yawe, ama Baba Mungu aliye hai, Mungu muumba mbingu na nchi, Yawe. Haleluya maana yake Yawe. Sasa tukiunganisha maneno mawili ya Kiebrania, yani halal na ya ama Yawe, maana yake sifa kwa Mungu, sifa kwa Bwana.
Mungu aliye juu. Lakini Waebrania wameyatoa wapi haya maneno? Ama ile neno haleluya hii wameitoa mbinguni. Asili ya neno haleluya ni mbinguni, sio duniani, ni mbinguni, ni lugha inaongelewa mbinguni. Wao wameichukua, wameipokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yes, kwa sababu Biblia ni pumzi ya Mungu. Biblia ni roho wa Mungu, ikaandikwa kwa mikono ya wanadamu. Neno la Mungu lilitoka kwa Mungu, ikaandikwa kwa mikono ya wanadamu kupitia watu ambao Mungu aliwachagua waandike. Kwa hiyo ni lugha ambayo ni neno walilichukua kutoka mbinguni wakaliandika. Ni lugha ya mbinguni. Kwa wewe msanii unayetumia neno haleluya kwenye tungo zako za mziki wa secular, mziki unaomsifu mtu mwingine, unaomsifu mwanadamu, unafanya kosa kubwa sana. Niendelee mbele kidogo kabla sijakwenda kwenye onyo. Kwa hivyo ili neno baada ya neno haleluya baada ya kuletwa kimsingi linamsifu Mungu aliye juu. Sasa kuna mambo yafuatayo nataka nikufundishe kabla sijaleta onyo. Jambo la kwanza, neno haleluya. Matumizi ya neno haleluya. Moja, linatumika mbinguni. Mbinguni kwa Mungu. Lakini neno haleluya hutamkwa kwa ajili ya kumsifu Mungu tu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Neno haleluya linatumika kumsifu Mungu tu, si mwanadamu. Neno haleluya linatumika wakati maalum, kwa shughuli maalum ya sifa na ibada kwa Mungu. Shughuli maalum. Baadaye nitakusomea Biblia, ninayo hapa Biblia. Nitakusomea wewe msanii wa Bongo Flava ambaye unatumia neno haleluya kirahisi rahisi tu. Linatumika kwenye shughuli maalum, wakati maalum wa kumwabudu Mungu. Kumbuka na wewe msanii wa Bongo Flava ni mtu unayetakiwa kumwabudu Mungu. Kwa hii ni ibada, ni lugha ya ibada. Haleluya. Lakini mbili, linatamkwa watu wakiwa mbele za Mungu. Yes. Neno haleluya linatamkwa watu wakiwa mbele za Mungu. Nitakupa ushahidi wa maandiko. Mbele za Mungu. Msanii wa Bongo Flava unalitamka ukiwa kwenye stage, tena kwenye club, watu wanakunywa, wanalewa, wanatukana, sio mbele za Mungu pale, kwenye club. Lakini neno haleluya, kitu cha pili, linatamkwa mbele za Mungu, mahali patakatifu mbele za Mungu. Lakini tatu, neno haleluya ni lugha ya mbinguni. Ni lugha ya mbinguni. Hata malaika wengine hawaelewi maana yake. Sisi tumesema kwamba limetoka mbinguni na Waebrania wakalitafsiri kwa maana mbili kwa ufahamu wao tu wa kibinadamu. Lakini tukienda ndani kabisa, hata Waebrania walielewa maana yake, kwa sababu ni lugha ya Mungu, ni lugha takatifu ya Mungu. Wanaoielewa ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtu aliyemkubali Mungu. Anayoelewa ni wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne. Nitakwenda kuwasoma. Hata mimi na wewe pengine hatuelewi kiundani, kwa sababu ni lugha anayoongea Mungu mwenyewe. Haleluya, kutuletea sisi kipawa cha kumsifu yeye. Tatu, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Ni lugha ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kwa ni neno zito, ni neno zito sana. Sasa kwa nini nimeongea hivi? Kwa sababu wasanii wa Kitanzania wanasema neno haleluya, wanatunga kwenye tungo zao wakisifia mvulana, wakimsifia msichana, wakiwasifia nyimbo hizi za kusifiana sifiana wanadamu, anatamka neno haleluya. Maana yake ni hii. Labda kabla sijaendelea kukutoa maonyo, nisome kidogo katika Ufunuo. Wewe msanii wa Bongo Flava, najua unayo imani, unaijua dini, unamjua Mungu, na hata kama humjui Mungu unasoma Biblia na kanisani unakwenda. Kwa nini nikusomee ili uachane kabisa na neno haleluya kwenye tungo zako, utafute tungo zingine. La, kama unataka kuimba neno haleluya, basi Uokoke. Ukishaokoka, ukishamjua Mungu, ndio uimbe neno hilo kwenye gospel, kwenye nyimbo za injili za kumsifu Mungu, lakini sio kwenye secular za kumsifia mwanadamu, mwanamke au mwanaume. Katika Ufunuo wa Yohana 19 na Biblia yangu hapa nitasoma, inasema baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa ya mbinguni ikisema haleluya. Mstari wa kwanza ikisema haleluya. Wao watu wako mbinguni wanaoongea hili neno, mpaka sema hii ni lugha ya mbinguni. Hata shetani mwenyewe haelewi, ukimtajia haleluya anaweseka, haelewi kitu gani amesikia. Ni kama Kichina kwake. Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, wanamsifu Mungu. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki. Maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya, haleluya, wakaitikia. Na moshi wake ukapaa juu hata milele na milele. Huku chini nasema ni lugha ya watu wa mbinguni, ni lugha ya watu wa mbinguni. Kwa maana gani? Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi cha, wakisema amina, haleluya. You see? Wanasimama wanasema haleluya. Lugha ya watu wa mbinguni hii. Wazee 24 wale wenye uhai wanne wanasema haleluya. Wakifanyaje? Wakimtukuza Mungu. Ndio maana nikasema ni lugha inayotumika mbinguni, ni lugha ya Roho Mtakatifu, ni lugha inayotumika kwenye shughuli maalum. Hii shughuli maalum ndio hii ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Wanainama wazee wale. Wewe unaitumia wapi haleluya? Ba. Unamsifu nani pale? Anyway, kwenye tungo zako unaweka mstari kwamba nilikutana sijui na mwanaume nikamfurahia, nikampenda, akanigusa hivi hivi, nikasema haleluya. Wewe umuogopi Mungu? Yaani hisia zako kwa mwanaume au kwa mwanamke ndio zinakufanya useme haleluya kwa kumsifia huyo mwanaume au mwanamke. Kitu cha ajabu sana wasanii wa Bongo Flava. Onyo kutoka mbinguni. Unapotumia neno haleluya kwenye tungo zako unamaanisha nini? Tafsiri yake, kwa sababu tafsiri ya neno haleluya nimeitoa na inatumika wapi nimeitoa. Wewe unapotunga tungo zako kwa kumsifia mwanadamu, mwanaume, mwanamke ambaye amekufurahisha, ukasema haleluya, maana yake nini? Maana yake unamkashifu Mungu. Unachukua ile sifa anayotakiwa kupewa Mungu unampa mtu, mwanaume wako au mwanamke wako. Unachukua sifa aliochukua mwanadamu anaostahili Mungu unampa mwanadamu. Unamkebei Mungu, unamdhihaki Mungu kwa kiasi kikubwa mno. Unatafuta balaa, unatafuta balaa kubwa, dhihaka kwa Mungu, unamdhihaki. Unachukua sifa za Mungu, unachukua uzuri wa Mungu, unamfananisha mwanadamu, unamdhihaki Mungu, unamchezea Mungu. Kwa wakati wako utasoma kitabu cha Samuel wa pili, utaona kuna mtu bwana mmoja anaitwa Goliath. Alimkashifu Mungu, alimdhihaki Mungu, alitukana jina la Mungu. Kwa sababu unapotaja neno haleluya kwenye tungo zako za Bongo Flava kumsifu mwanadamu, kumsifu mwanaume, mwanamke, maana unamdhihaki Mungu, unamtukana matusi Mungu. Goliath alimtukana matusi Mungu, alimdhihaki Mungu. Nimekwambia kwa somo ili uone matokeo aliyoyapata Goliath. Sawa. Sawa, kuna mifano naweza nikaitoa hapa kabla sijaenda mbele. Ukiacha hiyo ni kashfa. Kitu kingine ni ombi. Ombi kwa vyombo vinavyohusika kusimamia wasanii, kusimamia tungo na kusimamia maudhui na videos. Kabla hizi videos zijatoka na maudhui hizi nyimbo zijatoka, natoa ombi kutoka kwa Biblia. Ombi kutoka kwenye Biblia na ombi kutoka hapa kwamba wapime, waangalie hizi nyimbo. Nyimbo zinamkejeli Mungu, zinamtukana Mungu, zinamdhihaki Mungu, kama hii ambayo, kama hizi ambazo wanazifanya wasanii wetu kwa sasa, wazistop. Kwa sababu najua nyimbo kabla haijatoka lazima ipitiwe na vyombo husika. Vyombo husika vipo. Inakuwaje nyimbo kama hii inatoka inamkashifu Mungu? Hizi ni kashfa mbele za Mungu, na watu wanacheza, wanacheza, wanaburudika.
Wakati mamlaka zipo, vyombo vipo, vinafanya nini? Vinafanya nini? Video inatoka watu wanacheza uchi, nusu uchi, huku wanaimba haleluya. Wanaimba haleluya, mtaji neno la Mungu, akisifiana walivyokaa uchi. Vyombo husika vipo? Vyombo husika mnaifahamu Biblia? Mnafahamu neno la Mungu? Sasa kazi yenu mmewekwa hapo kufanya nini? Ili mfunguke macho. Siruhusu vitu kama hivyo. Kazi yenu ni kuchambua maudhui na kuweka bwana hiki kimekwenda nje ya imani. Najua nitakwenda mbele kidogo. Nitatoa mfano. Kuna msanii, kuna wimbo mmoja nimeangalia unasema nitasema haleluya. Wimbo kama huu ameimba Willy Paul X, ni msanii kutoka Kenya. Ameshirikiana na msanii mmoja anaitwa Faustina Mfinanga, lugha ya kisanii Nandy. Willy Paul X na Faustina Mfinanga kwa lugha ya kisanii Nandy, watu wanamjua sana. Unasema anaimba, anasema haleluya. Video yake ukitizama watu wamekaa ovyo, yule anacheza ovyo, ni kinyume cha Biblia. Hamsifu Mungu, neno haleluya kwetu sisi wa Kristo, na hili neno ni neno la Wakristo wakimsifu Mungu. Huwezi kusema neno lako tu umelichagua wewe Willy Paul au wewe Nandy, kwamba umechukua neno tu, hili ni neno la Kiswahili. Si la Kiswahili, neno la Biblia, neno la Mungu. Umelichukua, unalitumia kwenye nyimbo zako kwa kumsifia mtu. Hilo ni kashfa kwa Mungu, ni kejeli kwa Mungu, ni matusi kwa Mungu. Kwa ulikuwa hujui, tuchukulie ulikuwa haujui labda pengine. Sasa umejua maana ya neno haleluya. Takiwa ustop, usilitumie kwenye majukwaa yako tena. Usilitumie kwenye majukwaa yako tena, na vyombo husika vifuatilie huo wimbo, vichukulie hatua za kusimamisha. Sio mimi, neno la Mungu ndio linasema. Huwezi kutumia wimbo kama huo kumsifu mwanadamu kwa kutaja neno la Biblia wakati nyimbo ziko nyingi. Zipo nyimbo nyingi, maneno yako mengi ya kuimba. Kwa nini utumie neno haleluya? Sasa huyo ni mmoja, wapo wengine wengi. Huyu ni wa Kenya, ni wengi. Mungu, serikali yetu inamheshimu Mungu. Mfano mzuri ni rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Anamheshimu Mungu, anamtaja Mungu, anamsifu Mungu, na Mungu yuko pamoja naye wakati wote. Sasa iweje watu wasanii washindwe kumheshimu Mungu wakati rais wetu anamheshimu Mungu na Mungu anatembea naye, anaifanikisha nchi yetu inapaa kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu rais wetu anamhofu Mungu, anampenda Mungu, anakwenda na Mungu. Sasa iweje wasanii waanze kutuchezea? Hiyo ni kashfa, ni kubwa sana kwa Mungu wetu. Hatutaki kuona kitu kama hicho. Vyombo husika inatakiwa vichukue hatua madhubuti. Ikiwa serikali yetu ni mheshimu Mungu, rais wetu anampenda Mungu, anamheshimu Mungu, iweje wewe msanii usimheshimu Mungu? Unacheza vinyimbo vya ajabu, video mbaya, huku unasema haleluya kwa kumsifia mwanaume au mwanamke. Kwa mwangalifu, usitunge tena nyimbo hizo. Usiposikia, Mungu ni kila kitu. Sisi wote tuko chini ya Mungu. Hili ni onyo kutoka mbinguni, onyo kutoka mbinguni. Mungu wetu ni Mungu wa wote. Mungu ndio aliwapa nyinyi wasanii sauti wa Bongo Flava, ndio aliwapa vipaji, aliwapa kila kitu. Kama usikii hili onyo, maana Mungu ana uwezo wa kunyang'anya hiyo kipaji. Yes. Anaweza kukinyang'anya hicho kipaji kama utaendelea kuimba wa wimbo, anaweza kukunyang'anya kila kitu. Na hiyo talanta wakapewa wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshasikia, umeshaelewa, umeshajua, unatakiwa uache mara moja. Sio wewe na wengine wote ambao mmetumia neno haleluya kwenye nyimbo zenu kwa ajili ya kusifiana wanawake na wanaume na mambo mengine machafu kama hayo. Mungu wetu ni mvumilivu sana, lakini tusichukulie uvumilivu wake for granted. Tusiharibu nchi yetu. Nchi yetu Mungu anaipenda sana. Hatutaki watu wachache waharibu nchi yetu. See you. See you on Wednesday katika Hekima Talk ama mazungumzo ya hekima Jumatano. Msanii, iwe mwanzo na mwisho kutumia neno haleluya, neno ambalo linatumika mbinguni.
Neno ambalo linatumika na watu wa Mungu kumsifu Mungu. Ni kejeli. Leo ninaongea kwa hasira sana kwa sababu watu wanacheza na Mungu. Vyombo husika, kuweni makini. Fuatilieni hizi nyimbo. Zisimamisheni. Hakuna compromise kwenye hilo. See you next week on weekend opener. Ama wiki opener, sorry. Mpaka nakosea leo kwa sababu vitu havijakaa sawa. Watu wanacheza na Mungu. Sio Tanzania tumebarikiwa. Ona wenzetu wanavyokufa huko. Sisi Mungu anatupenda alafu tunaanza kucheza naye kwa kumtaja haleluya haleluya kwa vitu vya kijinga.